Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni. Moja kwa moja matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaanzia kule nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba afisa mkuu wa serikali katika Wizara ya Elimu ya Ujerumani amefukuzwa kazi baada ya kupendekeza kukatiwa ufadhili wasomi waliounga mkono maandamano ya wanafunzi wanaunga mkono wa Palestina. Afisa wa juu wa Wizara ya Elimu nchini Ujerumani amefutwa kazi baada ya kushughulikia vibaya mzozo kuhusu uhuru wa masomo pamoja na haki ya kuandamana. Bi Sabine ametuhumiwa kutaka kukiwekea vikwazo pamoja na kupunguzwa kwa fedha zinazotolewa kwa wafadhili wa vyuo vikuu ambao walizungumza dhidi ya kuondolewa kwa kambi ya waandamanaji wanaunga mkono wa Palestina katika chuo kikuu mjini Berlin. Ilichukuliwa siku ya Jumapili kuwa waziri wa elimu wa Ujerumani alituma ombi la kansela Olaf Scholz wa Ujerumani kumfuta kazi waziri huyo. Ombi hilo limefuatia ripoti ya shirika la utangazaji la Ujerumani la ARD kuhusu barua pepe ambayo imeonyesha kwamba ukaguzi wa kisheria ulikuwa umeanzishwa ndani ya wizara ili kujua iwapo ufadhili wa wasomi hao unaweza kukatwa. Wanafunzi wapatao 150 wanaunga mkono wa Palestina wakipinga mashambulizi ya kijeshi ya Israeli katika ukanda wa Gaza waliweka kambi katika chuo kikuu huria mjini Berlin mapema mwezi Mei. Chuo hicho kiliita haraka polisi ambao walisafisha eneo hilo. Kufuatia hatua hiyo, wasomi takribani 100 kutoka katika vyuo vikuu mjini Berlin waliandika barua ya wazi ya kuthibitisha haki ya wanafunzi kuandamana. Bila kujali iwapo tunakabiliana na utawala maalum katika kambi ya maandamano, tunasimama na wanafunzi wetu na kutetea haki yao ya maandamano ya amani. Polisi walisema watu 79 walizuiliwa kwa muda kufuatia maandamano hayo mwezi Mei, huku uchunguzi wa visa 80 vya uhalifu na kesi 79 za makosa zikianzishwa. Katika taarifa yao, waadhiri hao walitaka management ya chuo kikuu kujiepusha na operesheni za polisi dhidi ya wanafunzi wao wenyewe na vile vile kufunguliwa mashtaka zaidi ya jinai. Wakati huo huo, Staki alikosoa barua ya wasomi hao kwa kutokutaja mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyofanywa na kundi la Hamasi pamoja na wanamgambo wengine kusini mwa Israeli. Alirudia ukosoaji huo siku ya Jumapili. Hamasi imeorodheshwa kama shirika la kigaidi na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya na nchi zingine. Na tukiwa tuko hapo hapo nchini Ujerumani, tunaambiwa kwamba hali ya usalama nchini Ujerumani bado ni tete. Maafisa nchini Ujerumani wanasema hali ya usalama nchini humo bado ni tete, wakiangazia vitisho vya ndani pamoja na nje kutokana na ujasusi na taarifa potofu za itikadi kali. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy amesema wakati wa uwasilishaji wa ripoti ya mwaka wa 2023 kuhusu ulinzi wa katiba kwamba Urusi, China pamoja na Irani wamekuwa wakitumia idara za intelijensia kwa kiasi kikubwa kuipeleleza Ujerumani. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani, Urusi, China pamoja na Irani hasa wamekuwa wakitumia idara za kijasusi kupeleleza Ujerumani. Anasema kuna pia majaribio yanayoendelea ya kufuatilia kwa kuwaua wapinzani wanaoishi nchini humo. Mamlaka zetu za usalama zimechukua hatua za kila mara kuzuia mashambulizi yanayoweza kutokea nchini Ujerumani. Tutaendelea kufanya kila tuwezalo kukwamisha mipango hiyo, amesema Nancy. Idara hiyo aidha imesema kulikuwa na ongezeko la visa vya ghasia vilivyochochewa na wafuasi wa mlengo wa kulia vilivyofikia karibia 14,500 mwaka wa 2023 kutoka 14,000 mwaka wa 2022. Na tukitoka nchini Ujerumani twende sasa kule Israeli ambapo tunaambiwa katika ripoti imeonyesha kwamba jeshi la Israeli lilitahadharishwa kabla ya Oktoba 7. Ripoti zimesema jeshi la Israeli lilitahadharishwa juu ya shambulizi la Oktoba 7 wiki mbili kabla. Shirika la utangazaji la umma nchini Israeli limeripoti Jumanne hii kwamba idara ya ujasusi ya Israeli ilitahadharishwa juu ya shambulizi lililotarajiwa kufanyika wiki mbili kabla Hamasi hawajashambulia Israeli Oktoba 7 kutokea katika ukanda wa Gaza. Ripoti ya Kani imesema mipango ya kushambulia kambi za kijeshi pamoja na makazi na kuchukua mateka 250 ilipangwa kwenye waraka uliosambazwa ndani ya kitengo cha Gaza cha jeshi la ulinzi la Israeli la IDF Septemba 19. Ripoti hiyo ya hadhari imetolewa na kitengo cha IDF kinachohusika na kukusanya taarifa za kijasusi cha 820, lakini hata hivyo ilipuuza na maafisa waandamizi. Na kilichozingatiwa kama kitisho zaidi kilikuwa ni mpango wa magaidi waliopanga kuingia Israeli kupitia vituo vitatu. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Urusi na Korea Kaskazini kuanzisha ushirikiano mkubwa. Ziara ya Rais Vladimir Putin nchini Korea Kaskazini imesababisha wasiwasi zaidi katika ulimwengu wa nchi za Magharibi. Rais Vladimir Putin wa Urusi anayeanza leo ziara ya siku mbili Korea Kaskazini ameishukuru nchi hiyo kwa kuunga mkono hatua zake nchini Ukraini na kuahidi kushirikiana na nchi ya Korea Kaskazini kwa karibu kukabiliana na vikwazo vya nchi za Magharibi. Vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti kwamba barabara za mji mkuu wa Korea Kaskazini zimepambwa kwa mabango ya picha ya Putin pamoja na bendera za Urusi. Saa chache kabla ya Rais Putin kuwasili Korea Kaskazini, kituo cha taifa cha habari cha Korea Kaskazini kilichapisha taarifa ya kiongozi huyo wa Urusi inayosema kwamba nchi hizo mbili, yaani Korea Kaskazini pamoja na Urusi, zitashirikiana kukabiliana kikamilifu na kile alichokiita ni dhamira ya nchi za Magharibi za kutaka kuzuia kuanzishwa kwa ushikamano wa kimataifa usiokubali kuendeshwa na mfumo unaosimamiwa na taifa moja lenye nguvu. Putin pia amesema nchi yake na Korea Kaskazini zitaanzisha mifumo ya kibiashara na kibenki ambayo haitodhibitiwa na mataifa ya Magharibi, lakini pia kwa pamoja zitapambana na vikwazo vilivyowekwa dhidi ya nchi hizo. Na zaidi, wanasema mataifa hayo mawili yatatanua ushirikiano kwenye sekta za utalii pamoja na utamaduni. Kiongozi huyo wa Urusi atakutana kwa mazungumzo na mwenzake Kim Jong-un, ukiwa ni mkutano wao wa kilele katika ziara hiyo ya kwanza ambayo inafanyika Korea Kaskazini katika kipindi cha miaka 24. Korea Kaskazini iko chini ya vikwazo vikali vya kiuchumi vilivyopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na mpango wake wa kutengeneza silaha za nyuklia pamoja na makombora, wakati Urusi kwa upande mwingine pia inakabiliana na vikwazo vilivyowekwa na Marekani pamoja na washirika wake wa mataifa ya Magharibi kutokana na vita vyake vinavyoendelea nchini Ukraine. Kabla ya kuelekea Korea Kaskazini, imeelezwa kwamba alipitia kwamba katika mji ulioko mashariki mwa Urusi ambako alikwenda kuzungumza na gavana katika jimbo hilo na kuelezwa kuhusu maendeleo ya miradi inayohusu teknolojia pamoja na ulinzi. Ziara ya Putin Korea Kaskazini inakuja wakati anakwambia kukiwemo na kiwingu cha wasiwasi unaongezeka kuhusu kuwepo makubaliano ya Korea Kaskazini kuipatia Moscow silaha zinazohitajika sana kwa ajili ya kuendeleza vita vyake nchini Ukraini, na Urusi badala yake inaipatia Korea Kaskazini msaada wa kiuchumi pamoja na teknolojia itakayosaidia kuimarisha mpango wake wa kutengeneza silaha za nyuklia pamoja na makombora ambayo bila shaka ni tishio. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya BBC moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende Kenya, ambapo tunaambia serikali ya Ruto imelegeza msimamo katika mswada wa fedha. Serikali ya Kenya Kwanza imelegeza msimamo wa kufutilia mbali mapendekezo ya nyongeza za kodi zinazonuiwa kuongezeka na kuongeza pato la serikali kwenye mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 uliowasilishwa bungeni siku ya Jumanne. Hata hivyo, mswada huo umetengewa siku ya Alhamisi kujadiliwa na kupata ridhaa bungeni. Wakati huo huo, purukushani zimeshuhudiwa kutwa nzima katika jiji kuu kupinga mswada huo. Mchana wa leo Umeshuhudia hali ya mshike mshike katikati mwa jiji la Nairobi pale waandamanaji walipokusanyika na kuvurugana na maafisa wa usalama. Dhamira ya waandamanaji hao ni kuwashindikiza wabunge waliokuwa kikaoni kujadili mswada wa fedha wa 2024 kutupilia mbali, kwani unamkaba koo mwananchi wa kawaida. Muda mfupi kabla ya bunge kuanza kikao, viongozi wa chama tawala wakiongozwa na Rais William Ruto walifanya mkutano wao Ikulu na kutangaza kuwa wamelegeza kamba baadhi ya mapendekezo ya kodi mpya. Akihutubia waandishi wa habari, mbunge wa Molo Kuria Kimani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya fedha akiandamana na Rais Ruto pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza walibainisha kuwa wamesikiliza kilio cha Wakenya na kufanya mabadiliko kwenye orodha ya mapendekezo ya kodi mpya zitakazonuia kufadhili bajeti ya mwaka wa 2024 2025. Kodi hizo mpya zilizotangaziwa zimeondolewa ni pamoja na ile ya mkate, usafirishaji wa sukari, huduma za fedha na kuhamisha hela, kodi ya kutumia magari, bidhaa zinazotengenezwa nchini mfano soda, vibanda, matairi, simu pamoja na pikipiki, kadhalika bima ya afya na mchango wa hazina ya ujenzi wa nyumba. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali si mshindani wa vyombo vya habari. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania amewaambia waandishi wa habari nchini humo kuwa serikali yake sio mshindani wa vyombo vya habari bali inavitazama kama ni mbia wa karibu. Pia amevitaka vyombo hivyo kufanya kazi kwa kufuata miiko ya kitaalamu huku vikizingatia kuweka mbele maslahi ya taifa. Rais Samia ambaye alikuwa akizungumza wakati akifungua kongamano la siku mbili la maendeleo ya sekta ya habari yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, amewahakikishia waandishi wa habari kuwa utawala wake hauna haja ya kubinya vyombo vya habari na akawataka kuchapa kazi kwa wazi na ukweli. Amesema yeye ni muumini wa dhati wa uhuru wa maoni na kwa jinsi hivyo anavitazama vyombo hivyo vya habari kama ni mshirika wa karibu wa serikali. Kongamano hilo ambalo linafanyika kwa mara ya pili linawaleta pamoja waandishi wa habari kutoka katika kada mbalimbali ikiwemo wale wanaotoka katika taasisi za umma na zile binafsi. Wote kwa pamoja wanazijadili na kuzipa anakuambia tafaruki changamoto pamoja na fursa zinazoizunguka sekta hiyo, hasa katika nyakati hizi zinazoshuhudia mabadiliko ya kasi kabisa ya kidigitali. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni. Moja kwa moja tulikuwa tunachambua taarifa hizi kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja ulikuwa unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie jioni njema.